Naam, habari za wakati huu, karibu tena, ni wakati mwingine tena tunakutana hapa tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Mzozo wa Mashariki ya Kati, hatimaye Rais wa Marekani Donald Trump amethibitisha jeshi la Marekani limeshambulia Iran na kuungana na Israel. Rais Donald Trump wa Marekani ametangaza kuwa vikosi vya jeshi la Marekani vimerusha mabomu kwenye vituo vitatu vya nyuklia vya Iran na hivyo kuhitimisha kipindi cha wiki moja cha mashauriano kuhusu kujiunga na kampeni ya Israel dhidi ya Iran na kuiingiza Marekani moja kwa moja katika mzozo huo unaozidi kushika kasi. Katika andiko lake hilo, Trump amesema ndege zote za jeshi la Marekani ambazo zimehusika katika mashambulizi hayo ya Iran tayari zimeshaondoka ndani ya anga la Iran. Tumekamilisha mashambulizi yetu yenye mafanikio makubwa kwenye maeneo matatu ya nyuklia nchini Iran, ikiwa ni pamoja na Fordo, Natanz na Isfahan. Ndege zote sasa ziko nje ya anga ya Iran, Trump aliandika kwenye mtandao wake wa kijamii wa Truth Social. Katika andiko hilo la Trump aliongeza kwa kusema, hakuna jeshi jingine duniani ambalo lingeweza kufanya hivi. Sasa ni wakati wa amani. Trump wakati anathibitisha hayo, ni kukumbushe ya kwamba tulikwambia kwamba ni bomu moja tu pekee ambalo lina uwezo wa kushambulia eneo la nyuklia la Iran la Fordo ambalo liko chini ya ardhi. Bomu hilo ambalo linaitwa Bunker Buster, na ndege pekee ambazo zina uwezo wa kubeba bomu hilo kutokana na uzito wake zinaitwa B-2 ambazo Trump anasema zimefanikiwa kuondoka salama katika anga ya Iran baada ya kufanya mashambulizi. Trump anasema baada ya jeshi la Marekani kukamilisha misheni ya kuishambulia Iran na kuteketeza vituo vitatu vya nyuklia, Rais Donald Trump ametangaza kulihutubia taifa, ambapo katika hotuba yake tutaangalia pia kile ambacho amekizungumza. Katika mitandao yake kijamii, Trump ameandika, nitatoa hotuba kwa taifa saa 4 usiku Ikulu kuhusu operesheni yetu ya kijeshi na mafanikio makubwa nchini Iran. Huu ni wakati wa historia kwa Marekani, Israel na dunia nzima. Iran sasa inapaswa kukubali kumaliza vita hii. Asanteni, aliandika kabla ya hotuba yake kwenye mtandao wake wa kijamii wa Truth Social. Lakini kubwa zaidi anasema ya kwamba huu ni wakati sasa wa Iran kukubali amani na kumaliza vita. Katika hotuba kwa taifa, Trump ameionya Iran lakini pia aipongeza Israel. Rais wa Marekani Donald Trump ametoa hotuba rasmi akithibitisha kuwa vikosi vya Marekani vimeshiriki katika mashambulizi ya anga dhidi ya vituo vitatu vya nyuklia vya Iran ikiwa ni Fordo, Natanz na Isfahan. Katika hotuba hiyo iliyorushwa moja kwa moja kutoka ikulu ya White House, Trump amesema shambulio hili lilifanikiwa kwa kiwango kikubwa, vituo vyote vilivyolengwa vimeharibiwa katika kabisa, ndege zetu zote zimerudi salama. Trump ameongeza kuwa kituo cha Fordo ambacho kipo chini ya ardhi kimefutwa kabisa kwenye uso wa dunia kwa mashambulizi ya hali ya juu ya kisasa. Aidha, rais huyo ametuma onyo kali kwa viongozi wa Tehran. Kama Iran haitachagua amani, mashambulizi yajayo yatakuwa makubwa zaidi na rahisi zaidi kwa sisi kuyatekeleza. Katika hotuba hiyo, Trump pia alipongeza hatua za Israel akisema taifa hilo limeonyesha mfano wa amani kupitia nguvu. Mashambulizi haya yanakuja wakati hali ya mvutano kati ya Israel na Iran ikizidi kuongezeka, huku jumuiya ya kimataifa ikitoa wito wa utulivu na mazungumzo. Wakati hayo yakiendelea kutokea, kwa upande wake waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amempongeza rais wa Marekani Donald Trump kwa hatua kubwa ambayo Marekani wameifanya huko Iran. Lakini gazeti la New York Times limeripoti ndege kadhaa za kivita za B-2 Spirit za kijeshi za Marekani ambazo zina uwezo pekee wa kubeba bomu la Bunker Buster zilionekana zikiwa angani kabla ya mashambulizi zikielekea magharibi kutoka Marekani kuelekea bahari ya Pasifiki, huku Trump akirudi ikulu ya White House Jumamosi jioni akiwa na tafakari kuhusu kujiunga na juhudi za Israel na kuishambulia Iran katika maeneo ya nyuklia. Mawasiliano ya udhibiti wa safari za anga yalionyesha kuwa ndege kadhaa aina ya B-2 Spirit ambazo zina uwezo wa kubeba mabomu makubwa ya kilo 13,600 kama ya Bunker Buster, yaani karibu na pauni 30,000, yanayoweza kupenya kwenye ngome zilizo chini ya ardhi, ziliondoka kutoka kituo cha kijeshi cha Whiteman huko Missouri. Mabomu hayo ndiyo mabomu pekee ambayo yametumika kushambulia maeneo yaliyolindwa kama kituo cha nyuklia cha Fordo cha Iran. Na kubwa niseme tu ni kwamba watu wanasubiria kuona baada ya hapa kitu gani kitatokea baada ya mashambulizi haya makubwa ambayo yametokea huko. Trump anasema kutakuwa na amani au kutakuwa na msiba. Trump alisema katika hotuba yake hiyo ya televisheni ya kitaifa kutoka ikulu ya White House na makamu rais JD Vance, lakini pia waziri wa ulinzi Pete Hegseth na waziri wa mambo ya nje Marco Rubio wakimtazama. Trump alisema, kumbuka kuna shabaha nyingi zimesalia. Ikiwa amani haitatokea haraka, tutatafuta shabaha hizo nyingine kwa usahihi, kasi na ustadi. Katika ikulu ya White House, Trump alimshukuru Mungu, jeshi na waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu, akisema maafisa wa Marekani walifanya kazi pamoja na wenzao wa Tel Aviv. Netanyahu katika maoni yake ya kwanza ya hadharani kuhusu mashambulizi ambayo Marekani wameyafanya, alimpongeza Trump kwa uamuzi wake wa kijasiri na wa kulenga vituo vya nyuklia vya Iran kwa uwezo wa ajabu na wa haki wa kijeshi wa Marekani. Uamuzi huo utabadilisha historia, Netanyahu alisema katika taarifa ya video ya lugha ya Kiingereza. Katika mahojiano mafupi ya simu na Kristen Welker wa NBC News, Trump alitaja mgomo huo kuwa mafanikio makubwa na mafanikio kamili kwa upande wa Marekani pamoja na Israel. Uamuzi wa Trump wa kuishambulia Iran kwa mabomu unawakilisha kamari kwamba hatua za kijeshi za Marekani dhidi ya mpango wa nyuklia wa Tehran zinaweza kubaki na upeo mdogo na kwamba Marekani haitaingizwa katika vita vingine vya wazi katika Mashariki ya Kati. Trump na wasaidizi wake wanaonekana kuhesabu kuwa hatua hiyo ya Marekani haimaanishi kufungua mlango wa mashambulizi ya kijeshi ya muda mrefu dhidi ya Iran na kwamba mgomo wa mara moja unaweza kutoa pigo kubwa kwa malengo ya nyuklia ya Iran. Makamanda wa kijeshi wa Marekani bado hawajaelezea uharibifu unaowezekana kwa maeneo ya nyuklia ya Iran, ikiwa ni pamoja na kituo kilichozikwa sana huko Fordo kinachoaminika kuwa na uranium na centrifuges za kisasa. Iwapo mlipuko huo hautakuwa sahihi au ikiwa Iran itahamisha vifaa muhimu vinavyohusiana na nyuklia, ndege za Marekani bado zingeweza kuagizwa kurudi kumaliza kazi hiyo. Hata kama mashambulizi ya mabomu yatafikia malengo yao, uamuzi wa kushambulia Iran unabeba hatari na kutokuwa na uhakika, lakini pia unachochea zaidi mzozo wa Mashariki ya Kati. Ikiwa kamari ya Trump italipa, uwezo wa nyuklia wa Iran utarudishwa nyuma miaka na labda miongo kadhaa. Iran inaweza kujikuta ikizoofika sana baada ya kukumbwa na mfululizo wa mapigo mabaya katika kipindi cha mwaka mmoja, lakini pia katika kipindi ambacho walikuwa wanatamani sana kuwa na umiliki wa mabomu hayo ya nyuklia. Kwa namna moja ama nyingine, ni wazi ya kwamba Trump mpango wake sasa umetimia. Trump, kama nakumbuka, alisema kwamba mpango wake sio kumaliza tu vita ambavyo vinaendelea hivi sasa, bali mpango wake ilikuwa ni kuhakikisha kwamba Iran inapoteza uwezo wake wa kutengeneza kabisa mabomu ya nyuklia, na hivyo mpango wake mkubwa ulikuwa ni kushambulia maeneo ya nyuklia ya Iran. Na hiki ndicho ambacho tumekiona baada ya kuweza kushambulia moja kati ya maeneo muhimu sana ya nyuklia ya Iran, eneo la Fordo ambalo liko chini ya ardhi na kupelekea eneo hilo, anasema sasa halipo tena katika uso wa dunia. Na katika hili tutegemee majibu makali sana. Kama unakumbuka jana tuliona jeshi la Yemen likitoa tamko kwamba endapo Marekani itajaribu kuistrike Iran, Basi wataingilia kati vita na kushambulia meli zote za Marekani ambazo ziko katika Bahari Nyekundu. Lakini pia kwa upande wa Hezbollah nao pia walitoa onyo kali, endapo Marekani wataingilia kati na kuishambulia Iran, basi nao wataingilia kati vita hivi. Lakini wakati huo bado tusubirie kuona mataifa makubwa ambayo yanamuunga mkono Iran. Tusubirie kuona kwa upande wa Urusi watazungumza kitu gani, China pamoja na mataifa mengine ambayo kwa upande mmoja yalikuwa upande wa Iran katika mzozo huu, na walitangaza wazi kwamba wao wako pamoja na Iran katika hiki ambacho kinaendelea hivi sasa. Lakini tayari Marekani ameshaonesha wazi mpango wake na tayari amesha muunga mkono Iran na kushambulia maeneo ya nyuklia ya Iran. Sasa tusubirie kuona kama nilivyokuambia, lakini kubwa tochee maoni yako na tuone kitu gani ambacho kitatokea zaidi baada ya mashambulizi haya kutokea. Hii ni Uhuru Media Online, kaa karibu nasi kila wakati, na nimeona hapa kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah Ali Khamenei amechapisha taarifa hapa kupitia mitandao yake kijamii. Basi tutakuja hapa kukuhabarisha tamko kutoka Iran baada ya Marekani kuthibitisha kushambulia maeneo ya nyuklia ya Iran ikiwa ni pamoja na eneo la Fordow.